Katika siku hizi. Asante ndugu mtazamaji, tulikuwa kwenye siku hizi na tumeona uaminifu wa Mungu, maajabu ya kupita kawaida, wiki ambavyo LGM hajawahi kuona. Tumemwona Mungu. Kuna kitu kinaitwa mtembeleo wa kimungu.
The Bible shows that there is something called a walk of God.
Nataka niseme ujumbe wa pekee sana
I want to say a special message
ambao Mungu amenipa leo.
that the Lord has given me today.
Wakati Mungu amekaa kimya zaidi ya miaka 400,
When the Lord was quiet for over 4 years,
hakuweza kuwatembelea Israeli.
He did not walk to the people of Israel.
Didn't visit them.
He didn't visit the people of Israel.
Yes, hakuweza kuwatembelea watu wa Israeli
He didn't visit the people of Israel
kwa muda wa miaka 400.
for a period of 4 years.
Mtu anaweza akaokoka,
Somebody can be saved,
Mungu asimtembelee kwa muda wa miaka 2 au 10.
but God may not visit him for over 3 to 2 years.
Nilipokuwa nimeokoka,
When I was saved,
nilikuwa kawaida mpaka Mungu aliponitembelea baada ya miaka 2.
I was normal until God visited me for 2 years.
Leo hii tuna watu wengi wapo ndani ya kanisa
Today we have many people in the church
ambao bado Mungu hajawatembelea
that the Lord has not visited them
kiasi cha kuona sura mpya ya maisha yao,
in a way that they have new faces in their lives,
kiasi cha kuona tabia mpya kwenye maisha yao.
in a way that they have new characters in their lives.
Kwa ni kweli ndani ni viumbe vipya,
In true, inside they are new creatures,
lakini wanashindwa kudhihirisha ile nguvu ya kiumbe kipya.
but it's difficult for them to show the new creatures.
Yes, ile nguvu ya kuwa kiumbe kipya inashindwa kudhihirika kwao.
The power of being a new creature is not defined in them.
Yes, sasa nisikilize.
Now listen to me.
Ninacho target ni hiki.
What I am targeting is this.
Ninataka nikwambie hivi.
I want to tell you this.
Bwana ameniambia neno la kinabii.
The Lord has given me a prophetic word.
Akasema ninaenda kuwatembelea.
He has said that I'm going to visit you.
Na sure anaenda kuwatembelea.
I'm sure he's going to visit you.
Sasa nisikilize.
Now listen to me.
Lazima ujue ulimwengu wa roho unapotembelea ulimwengu wa mwili,
You must know, when the spiritual realm is being visited by the spiritual body, in God's way,
kimungu mtu anaweza kaokoka na akaacha ulevi.
somebody can be saved and may stop drinking alcohol.
Kimungu mtu anaweza akaponywa na akaacha kaburi.
In God, somebody can be saved and
Kimungu mtu anaweza akapata mwenzi kwa namna ya ajabu.
in God's way, somebody can get a spouse in a mystical way.
Kimungu mtu anaweza akawa na akili nyingi kama genius ambaye alikuwa na ujinga mwingi.
In godly way, somebody can be genius who was stupid.
Sasa nisikilize, watu wengi hawajui
Now listen to me. Many people don't know.
kinachomgusa mtu akawa tofauti.
Whatever touches a person to be different.
Siku moja nikiwa Arusha,
One day when I was in Arusha,
nilikuwa natembea na hudumia watu,
I was walking as I was ministering to people.
nikakuta wanaanguka na wachawi wanajitaja.
They were falling down while the witches were being manifesting.
Lakini nakumbuka asubuhi kabla sijahudumia watu,
I remember in the morning before I was ministering to people, the Lord told me, I have visited you.
Bwana aliniambia nimekutembelea, na kama nimekutembelea nitawatembelea watu.
And if I have visited you, I will visit the people.
Lengo la Ukristo
The mode of Christianity is for God to walk into the church
ni Mungu akutembelee kanisani, ili wewe unapoitembelea biashara yako
so that when you visit your business,
iwe uungu wa Mungu unatembelea biashara yako.
it will be that the nature of God to walk in it.
Lakini wengi tunakuja hatujui saa ya kuja kanisani ni saa ya kutembelewa na Mungu.
But many people come while not knowing that the time of coming to church is the time for God's visitation.
Yes, ni muhimu sana ukajua inapofika saa ya kwamba uko mbele za Mungu, cha kwanza kitakachofanya utembelee, lazima ujue ya kwamba yupo.
It is important that you know when the time reaches that you are in the presence of God, the first thing that will make God to visit you, you have to know that He is there.
Waibrania 11:6 anasema yeye amwendeaye Mungu, yeye amwendeaye Mungu ajue ya kwamba yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao.
Hebrews 6:11. The person who goes to God, he should know that He is there. And He gives favor to those who search for Him.
Mapepo yatakupa hali fulani ya kukata tamaa,
Demons will give you a way of giving up.
ya kwamba hapa Mungu yupo ila hayupo kwa ajili yako.
That here Jesus is present but is not there for you.
Yes, wanataka wakuonyesha kwamba Mungu tu amekuacha na hawezi kutembelea wewe.
They want you to know that Jesus has left you and He will not walk into your life.
Lakini miji ingekuwa inatikisika,
The nations will tremble.
Kama kila mmoja anayekuja ibadani angejua siku hiyo Mungu yupo kwa ajili yake.
If anyone who comes to church knows that Jesus is here for them, open your ears.
Nataka uzibue masikio, zibua masikio. Zibua masikio.
Open your ears.
Kwa sababu lengo langu ni kufanya vita na roho yako.
My mode of today is to wage war.
Ifike hatua unajenga mtazamo ya kwamba Mungu yupo kwa ajili yangu leo, malaika wapo kwa ajili yangu leo, neno lipo kwa ajili yangu leo, uponyaji upo kwa ajili yangu leo, deliverance ipo kwa ajili yangu leo, mtembeleo wa kimungu upo kwa ajili yangu leo.
It comes a way that you have a claim that Jesus is with me today, that the angels are for me today. Healing is there for me today. The work of God is for me today.
Shetani asikupe upumbavu, maana ni baba wa uongo, anadanganya watu ya kwamba Mungu hayupo kwa ajili yako.
The devil should not give you stupidity, because he's the father of lies. He lies to people that God is not there for them.
Wewe umetukana sana, wewe ukuwepo siku zote hizi.
You have been abused so much. You have not been there always.
Kumbe Mungu ni wa huruma, hatuangamii kwa sababu ya huruma zake.
But God is a merciful God.
Na leo nataka huruma ya Mungu ije juu ya maisha yako kwa njia ya wewe kujua, maana mwenye akili huruma inamjia.
He will be here because of his mercy. And today I want the mercy of God to for you to know that. For that one who testifies.
Yes, hivyo hivyo binti yangu. Sasa nisikilize, ninataka uweke kitu hiki.
Now listen to me. I want you to know this.
Kinachohangaisha wachawi ni mtu anayejua.
Whatever makes the witches is the people who know.
Wachawi wanaleta mabaya.
The witch people bring bad things.
Mtu anayejua kimungu analeta mema,
The person who knows God things will bring good things.
analeta mema kwenye maisha yake, analeta mema kwenye familia yake, analeta mema kwenye mipango yake.
Will bring good things into life. Will bring good things in their families. Will bring good things in your plans.
Umeona? Mjue sana Mungu.
You should know God more.
Lakini wengine wanajua kukaa kibosi, wengine wanajua kukaa kivyeo, wengine wanajua kukaa kimazoea ibadani, wengine wanajua kukaa kimakundi.
Many people know how to sit like bosses. Many people Many people who sit in groups.
Yeye anakaaga nyuma tu, hajawahi kaa mbele.
You always sit at the back, not front.
Akikaa mbele anaumwa, anaumwa, labda hapumui, labda amezirai, labda hajitambui akili, ndio anaweza kukaa mbele.
If you sit at the front, you are sick. You are sick that you can't breathe. Maybe you have fainted. Maybe you don't know yourself. It's the person who can sit forward.
Kwa watu wana mikao mbalimbali ibadani, wengine wanakaa kama kuwahudumia wengine, sio wao kuhudumiwa.
People have different ways of sitting in church. People sit as if they are there to
Wamekaa kiasha zaidi, kama asha wa pwani, wamekaa kiashas.
help people, but not them to be helped. They sit like ushers.
Yes, wamekaa kiashas.
They sit like ushers.
Lakini kila mtu angekuwa ana lengo la kuhudumiwa,
But if everybody wanted to be ministered unto,
Mungu angemtembelea kila mtu.
God could have visited everyone.
Na hii ndio siri.
And this is the secret.
Mtu mmoja aliniambia, kwa nini unapohubiri sura yako huwa inabadilika?
God told me that. Why is it that when you preach, your face changes?
Kwa kuwa mimi siwahudumii wengine tu, ninapohubiri na Bwana ananihudumia.
Because I'm not ministering to people only. When I'm ministering, God is ministering to me.
Ninaposema fire naona ananiwekea.
When I say fire, God puts fire in me.
Ninaposema nguvu naona ananiwekea. Nikisema unyenyekevu anatengeneza moyo.
When I'm humble, God humbles my heart.
Nikisema usikate tamaa, mimi mwenyewe ananiwekea tumaini.
When I say don't give up, I also don't give up.
Sura itabadilika.
My face changes.
Walipomwona Stefano, waliona sura yake kama malaika, kwa kuwa walipokuwa wanaongea naye, Mungu alikuwa anaongea naye pia.
When they saw at his face like that of angel. Because when they were talking to him, Jesus was talking to him too.
Walipokuwa wanamshambulia, na Mungu alikuwa anafanya hicho hicho.
When they were attacking him, Jesus was also doing the same.
Mambo yanapoendelea duniani,
The things that go on in this world.
mambo yanapoendelea duniani,
The things that go on in this world.
yanapoendelea duniani, Mungu anataka dunia iingiliwe na mbingu.
When things go on in this world, God wants
To interfere.
to interfere the earth.
Hallelujah. Sema mbinguni duniani.
Heaven on earth.
Tena.
Heaven on earth.
Tena.
Heaven on earth.
Kwa mfano, nyanyua mikono yako juu.
Lift your hands up.
Sema neema ya nguvu ya mbinguni
Say the grace of the power of heaven.
inishukie sasa.
Let it start receiving.
Nguvu ya ajabu. Mwache jirani ambaye anatamka pasipo kumaanisha.
Leave your neighbor who pronounce as if they don't mean it.
Yes, yes. Lakini nataka mtu anayemaanisha.
I want somebody who means it.
Sijaja kufanya mzaha, ndio namaliza maajabu.
I have not come here to joke. I have come to finish.
Nataka nguvu itakayozalisha maajabu iweke moyo wako sawa.
I want the power that will give birth to testimonies.
Malaika asiye na kipingamizi chochote kwako.
May the angel not see any downfall in you.
Pokea neema kwa jina la Yesu. You are blessed.
You're blessed.
Kaa katika moto huo, uchochee muujiza wako huo moto.
Stay in that fire. Stay in that fire.
Sasa
Now,
wa Mungu na ulimwengu wa miungu
there's a world of God and the world of the Spirit
ambao huwa unatembelea wanadamu,
that always visits humans.
na mara nyingi
And in most cases,
Mungu anapotembelea watu wake,
when God visits his people, their lives change.
maisha yao yanabadilika. Labda hujajua,
Maybe you don't know.
watu wengi
Many people who are here,
ambao wako hapa Hawako hapa kwa ajili ya kwamba dini zao zilikuwa mbaya ndio wamekuja hapa.
They are not here because their religions are bad.
Hawako hapa kwa sababu hili jengo ni bora kuliko ya mjini.
They are not here because this building is better than others.
Lakini kuna kitu kama sumaku,
But there is something which pulls them.
something as magnet.
Something as magnet.
Kuna kitu kama sumaku kinawavuta kwa sababu kiliwahi kuwavuta.
There is something as magnet which pulls them because it once pulled them.
Wewe unavutwa na nini baadaye?
What pulls you in the church?
Mwingine amekuja tu
Others have just come.
hajui ya kwamba wako wanaokuja
They don't know that they are the people who come because God has visited them.
kwa kuwa Mungu aliwatembelea na walipenda ule mtembeleo, wanataka watembelee tena.
And they loved the visitation. And they want God to visit them again.
Wangapi wanajua ndani ya mioyo yao Mungu aliwahi watembelea mahali hapa, wanataka awatembelee tena
How many people here know that in their heart God once visited them this place? He wants God to visit them again
kwa viwango vingine?
in another level.
Naona kuna watu wazuri sana leo
I can see they are good people today.
wametengenezwa na Bwana wiki nzima
They have been prepared by God by the whole week so that God can do something today.
ili Mungu afanye kitu leo. Nasikia uwepo wa Mungu.
I can feel the presence of God.
Nasikia uwepo wa Mungu.
I can feel the presence of God.
Nasikia uwepo wa Mungu.
I can feel the presence of God.
Nasikia uwepo wa Mungu.
I can feel the presence of God.
Nasikia uwepo wa Mungu.
I can feel the presence of God.
Nasikia uwepo wa Mungu.
I can feel the visited by God.
Mara nyingi atapenda aishi kama anavyoishi.
Most times, we love to live the way they live.
Tuliowahi kutembelewa na Mungu,
Those of us who are once visited, we are ready to cry.
tupo tayari kulia, tuko tayari kufunga, tuko tayari kunyenyekea.
We are ready to fast. We are ready to be happy so that he may not stop visiting us.
Yes, asiache kututembelea. Inafika hatua ambayo uko tayari kulipa gharama yote, hata ya kujikana, ila Mungu asiache kutembelea.
It reaches a point where you are ready to pay any price, even to neglect yourself. But the Lord may not visit you. But the Lord may visit you.
Nani wako kwenye level hiyo?
How many people are in that level?
Lesokopancho na nisoro. Aliponitembelea miaka miwili, Ukristo wangu ulibadilika.
When he visited me for 2 years, my Christianity changed.
Sikuwa najua kufunga, sikuwa najua kuacha music ya kidunia, sikuwa najua kuacha mambo ya kidunia kama mieleka na vitu vingine.
I did not know how to fast. I did not know how to live the spiritual music. I did not know how to live the worldly music and the worldly things.
Lakini kuna kitu kiliingia ambacho kilimuingia Paulo ili nimjue yeye, nimjue na uzuri wake usio na mfano.
But something entered me that entered Paul, that I may know Jesus, that I may know him and his goodness that has no difference.
Paulo anasema katika Wafilipi
He says in Philippians 7,
7, nimepata hasara katika mambo yote, yes, ili nipate Kristo.
I have found loss in all things so that I can gain the Christianity.
Wangapi kwa ajili ya Yesu
How many people, because of Christ,
wapo tayari kuacha chai ya asubuhi ili wakatembelee kwenye maombi?
are ready to leave the morning tea so that Jesus can visit them in prayer?
Sikiliza, nilikuwa nachelewa ibadani kama wanaochelewa.
Listen, I was late in the service just like others.
Kuna binti mmoja aliniambia, baba nakufa.
There's one lady told me, "Daddy, I'm dying."
Nikamwonea huruma
I felt sorry for her because she was far from the visitation of God.
kwa kuwa yuko mbali sana na mtembeleo wa Mungu. Sikiliza, utakapotembelewa na Mungu, hata katikati ya kifo, Mungu atakuletea malaika
Listen, when God will visit you, even in the middle of death, God will bring his angels
ana sura ya kiongozi wako.
in the face of your leader.
Kwa kuwa unamwamini kiongozi wako, wewe utafikiri ni nabii, kumbe ni yule malaika wa nabii
Because you believe your leader, you will think he's the prophet. But he's the prophet's angel
anayefanya ile huduma yake iende.
who does his ministry to be.
Atakuja wa katikati ya hatari, atakuchomoa, alafu utasema Mungu ametenda.
He will come upon you. In the middle of trouble, he will uplift you. And you will say, God has done it.
Watu wa Mungu hawataangamia, watu wa Mungu hawataaibika, watu ambao Mungu anawatembelea.
Many God's people will not die. God's people will not be put to shame. Those people who God visits them.
Tabia hii Mungu alianzisha tangu Adam.
This character, God started it when Adam, he walked, he visited them in the evening.
Alikuwa anawatembelea jioni, na alipokuja Adamu wa pili alikuwa anamtembelea kila wakati.
And when the second Adam came, he visited him all the time.
Adamu wa pili yuko tofauti kidogo, anaitwa Yoshua Hamashia.
The second Adam is different. He's called Yeshua HaMashiach.
Yoshua Hamashia maana yake Mwokozi asiyeweza kuzuiliwa kuokoa.
Yeshua HaMashiach. It means the Savior who is not stopped from saving.
Maana yake Mwokozi ambaye hafananishi na wokovu wengine.
The Savior who is not compared to other saviors.
Yaani wanajeshi wanaweza kuokoa kwenye shimo na kisima,
The military people can save you from holes
Baba anaweza kuokoa mbali na nyoka.
But God can save you from the snake.
Mama anaweza kuokoa mbali na njaa, akapika chakula.
Mother can save you from hunger and gives you food.
Yupo Yoshua Hamashia,
But there is Yeshua HaMashiach.
anaitwa Yesu Kristo.
He is called Jesus Christ.
Yoshua Hamashia, Adamu wa pili.
Yeshua HaMashiach, second Adam.
Naona kuna watu hawampendi huko, sisikia hata amen. Yoshua Hamashia.
Yeshua HaMashiach.
Sijui kama wewe amekuokoa hata amen haitoki.
I don't know if he has saved you.
Yoshua Hamashia.
Yeshua HaMashiach.
Hata leo nikiwa mlimani,
Even today when I was in the mountain, he came to me and told me, my son, tell them I want to visit them.
akaja akanambia, mwanangu, waambie nataka niwatembelee watu. Huwa sitoki kwenye maombi mpaka Yoshua Hamashia amesema neno.
I always not come from prayer unless Yeshua HaMashiach has told me a word.
Usije ukashusha nyavu pasipo neno lake.
Do not draw the nets without his word.
Alipomtembelea Petro, uvuvi wake ulibadilika siku moja, akawa milionea, mtu ambaye alikuwa hakutani hata na dagaa.
When he visited Peter, his fishing life changed and became a millionaire. Somebody who could not even meet with Daga.
Meet with dagaa. Hakutani hata na dagaa.
He did not meet with Daga.
Alipana masamaki mpaka analemea chombo.
He was with many fishes that,
Lakini alisema kwa neno lako lililonitembelea
but he said, because of your word that visited me, I will draw the net.
nitashusha nyavu. Acha kuimba vile vile, acha kufanya uinjilisti vile vile,
Even by singing, do the evangelism.
nenda nenda akutembelea.
Just go, he will visit you.
Ndicho nilichokifanya.
That is what I did.
Nilisema wokovu hata kama umenipa, haujawahi nitembelea tangu nimepata wokovu.
I said, this deliverance which you have given me, you have never visited me since I was delivered.
Nataka unitembelee.
I want you to visit me.
Nataka unitembelee.
I want you to visit me.
Siku ile niingia mpaka uvunguni, nikalia sana, nikalia sana, nikalia sana.
That day I entered under the bed. I cried. I cried. I cried.
Nilipoona nimejazwa Roho Mtakatifu, wakati mwalimu mmoja anaomba, alikuwa anaomba tu, nikajazwa Roho wa Mungu kwenye redio.
When I saw, I was filled with the Holy Spirit. When the one teacher was praying, he was just praying and I was filled with the Holy Spirit on the radio.
Nikasema inakuwaje watu wana uwepo namna hii?
I said many people have things like this, and I'm calling myself as saved.
Na mimi naitwa nimeokoka. Nikiwa peke yangu nahangaika kunena kwa lugha, lakini kuna mtu nimemsikia kwenye redio, ghafla chumba kikabadilika, nikajazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
When I was alone fighting to speak in tongues, I heard somebody in the radio suddenly changed. I was filled with the Holy Spirit.
Nilipotembelea namna hiyo, nikasema hivi, sitaki tena wa kwenye redio, na kutaka wewe wa mbinguni huo unanitembelea nikiwa kwenye daladala, nikiwa toilet, nikiwa na furaha, nikiwa najaribiwa, nikiwa nasukumwa mbali, nikiwa nasogezwa karibu, kwenye hali zozote, wewe utanitembelea, nitakuelewa zaidi.
When I was visited like that, I said, I don't want again somebody on the radio. I want you who is in heaven to be visiting me. Even when I'm in the house, I'm in the toilet, I'm happy. I'm being tried. When I'm being pushed away, when I'm being pulled closer, in each and every I want you to visit me. I will know you more.
Yupo Yoshua Hamashia ambaye anatembelea hata waliotembelewa na wachawi, hata waliotembelewa na mauti, hata waliotembelewa na mabaya.
There is Yeshua HaMashiach who visited those who have been visited by witches, those who have been visited, those who have been visited by that.
Akitembea anageuza historia.
When he visits you, he leaves a history.
Anasema katika Ufufuo, Ufunuo 1:18, anasema nalikuwa nimekufa.
He says in Revelation 1:18, he says, I was dead because I was visited by death.
Maana yake alitembelea mauti kwa ajili yako Yeshua Mashia.
Because of you, Yeshua Mashiach.
Alitembelea mauti kwa ajili yako.
Because of you, Yeshua Mashiach.
Anasema nalikuwa nimekufa na sasa nimefufuka, na sasa ni hai.
Even though I was dead, but now I'm alive. Now I'm alive.
Na anasema yuko hai kwa ajili ya watu wanaotaka kuwa hai.
And he says he's alive. Because of those who want to be alive.
Mimi nataka kuwa hai.
I want to be alive.
Anayekutembelea aliye na uhai, lazima uwe hai kwa jina la Yesu Kristo.
Those who visit you have to be alive in Jesus' name.
Leo ni siku ya mtembeleo.
Today is a day of visitation.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wewe utajua na watu watajua kwamba yule mtu ni mtu mwingine,
You will know, and people will know that that person is another person, is another person.
ni mtu mwingine. Kama hujachoka na dunia, hawezi akakutembelea.
If you are not tired of the word, he will not visit you.
Kwa kuwa haangalii tu sauti ya maombi, anaangalia, yes, anaangalia utayari wa moyo.
Because he does not see the voice of prayer. He sees the readiness of your heart.
Yes, anaangalia utayari wa moyo.
He sees the readiness of your heart.
Ribo hosata pratonish. Kwa wako watu wengi wanaomba na wengine wako katikati yetu, lakini hawatembelei kwa sababu mioyo yao haijaamua kumfukuzia.
There are many people who pray, and some are among us, but he does not visit them because their hearts are not ready to follow him, to chase him.
Yes, to chase him. Yes, yes, to chase him. Upo mwendo wa kumfukuzia.
There is a way to chase him.
Yes, nataka umfukuzie.
I want you to chase him.
Aya, hakuita wote, alisema aliye na kiu,
He didn't call all of them. He said those who are thirsty, those who are thirsty, those who are thirsty, those who are thirsty.
aliye na kiu, aliye na kiu, aliye na kiu. Nikiwa nakuombea leo, nilikuwa nawaambia Bwana nina kiu, nataka nione jambo la ajabu.
When I'm praying for you today, tell Jesus I'm thirsty. I want to see a mysterious thing today.
Akaniambia waambie na watembelea watu wangu.
He said to them, tell them I'm visiting them.
Yapo mazingira yatakayofanya Mungu akutembelee.
There is environments that will make Jesus to visit you.
Maisha yangu.
My life.
Alikuja rafiki yangu mmoja akanifurahisha.
One of my friends came and he made me happy.
Akaniambia, wewe mpaka macho yamebadilika, mpaka kutembea kumebadilika, mpaka kuongea kumebadilika.
He told me, you, until your eyes have changed, your walking style have changed, your talking style have changed.
Umekutana na nini?
What have you come across?
Mwezi mmoja hatujakuona.
1 month I haven't seen you.
Ilikuwa yapata mwezi mmoja.
It was like 1 month when he visited me.
Aliponitembelea nilikuwa nashindwa hata kunywa chai.
I couldn't even drink tea.
Nilikuwa nashindwa kula mchana.
I couldn't even eat lunch.
Sijafunga ila naomba na kusoma neno.
I did not fast, but I was praying and reading the Bible.
Huo ndio wakati ambao nilimwona Mungu akiongea na mimi.
That is the time when I saw Jesus talking to me.
Ninaandika ukurasa wa kwanza, ninaenda wa pili.
As I was writing the first page, the second page,
Usifikiri Yesu alikuwa anaigiza aliposema chakula changu ni hiki, niatende mapenzi ya Mungu.
don't think he was acting when he said that my food is this.
Ipo saa Mungu akikutembelea hata chakula kinakuwa kama hakina maana, hata mapenzi yanakuwa kama hayana maana, marafiki ni kama wanakuchelewesha.
Do God's will. It's a time when God visits you. Even the food. It looks like it doesn't have a meaning. Even love, it doesn't have meaning. Your friends look like they are delaying you.
Ipo company bora.
There's a good company.
Yes, best company. Ipo company bora.
There is a best company.
Nataka nikuintroduce leo.
I want to introduce it to you today.
Acha mazoea.
Stop.
Nasema acha mazoea. Kuna watu wananiangalia wanijibu, acha mazoea.
There are people who are looking at me, but they don't answer me.
Please, uwe na hasira niliyo nayo.
Have the anger which I have.
Mimi nina hasira na shetani anayofanya watu wawe kawaida kawaida.
I am very angry with the devil who makes people to be having normal lives.
Nina hasira na shetani.
I'm angry with the devil.
Nataka Mungu akutembelee.
I want Jesus to visit you today.
Wako watu wiki hii Mungu aliwatembelea, na leo atawatembelea zaidi.
There are people this week God has not visited you, but he will visit you today.
Vua kofia yako, vua kadi yako, ondoa mazoea.
Remove your hat. Stop being used.
Nataka ujue hili.
I want you to know this.
Sikiliza, hata kama watu wanakudharau.
Listen, even people look down upon you.
Nilianza ushirika
When I started ministering,
nikiwa na umbo dogo sana na nikiwa mdogo.
I had a small figure and I was so small.
Nisikilize, siku nikiwa na miaka 8 sijaokoka, kulikuwa na semina,
Listen to me. When I was 8 years old, I was not born again. There was a seminar.
Roho Mtakatifu anahubiriwa jinsi ya kujazwa, jinsi ya vipawa vya rohoni.
The Holy Spirit was being preached. How to be filled with the spiritual gifts.
Yes, nikakaa nikaacha watoto wenzangu wanacheza mpira nje, nikakaa na watu wazima kama Yesu alivyokuwa miaka 12 alipokuchwa na wale Mafarisayo.
I sat and I left my other kids. They were playing outside. I sat with big people, just like Jesus was 12 years ago when he was with the Pharisees.
Kuna watu wanaweza wakashindwa kuelewa,
There are some people who cannot understand.
walishindwa kumwelewa hata Yesu, hata wazazi walishindwa kumwelewa.
They did not understand Jesus. Even his parents did not understand.
Akawaambia, hamjui ya kwamba imenipasa kuwemo nyumbani mwa Bwana.
He told them, you don't know that it needs me to be in the presence of God.
Watu watashangaa ratiba zako zimebadilika,
People will see your timetable has changed.
hauteti tena, hauongei vitu vibaya, ila unaongea na Mungu, unawaombea wanaokuudhi, unawafanya adui wamgeukie Yesu,
You don't complain. You don't talk bad things, but you talk to God. You pray for people. You change your enemies to turn to God until they fail to understand how they will continue, because God has visited.
mpaka wanashindwa kuelewa namna gani wataendelea kukuchukia, kwa sababu Mungu amekutembelea. Mungu akikutembelea
If God has visited you, things change.
mambo yanabadilika. Wakati huu kuna mashindano ulimwengu leo, nataka ujipe moyo, fanya vita kwenye nafsi yako
This time there is war in the spiritual realm. Fight in your spirit to be thirst, that God do something.
ya kuwa na kiu, Mungu afanye kitu. Ya kuwa na kiu, Mungu akutembelee.
To be thirst, God to visit you.
Kuna mtu mmoja ni mchawi na ametoka nje sasa hivi.
There is somebody who is a witch and he has gone outside right now.
Nyanyua mikono yako juu.
Raise your hands.
Nataka ujue Mungu anaitembelea kanisa.
I want you to know, when God visits the church, listen.
Sikiliza, ninaweka moto ulimwengu leo kwa njia ya imani sawa sawa na wito wangu.
I put fire in the spiritual realm, in the mode of faith.
Wachawi ambao walitutesa wiki hii, hii ni siku ya pigo la 10.
The witches who have tortured us this week, this is the day
Hii ni siku ya pigo la 10.
of God.
Nipate ameni inayoungana na mapigo ya Mungu.
I want somebody who, this is the day of God's stroke.
Hii ni siku ya pigo la 10. Wasikuloge roho mpaka unakuwa mwoga kusema amen. Hii ni siku ya pigo la 10.
This is the day of God's stroke.
Nataka tutandaze mtandao uende mpaka Igoma stendi, uende mpaka ile keep left ya mjini, uende mpaka ile roundabout ya mjini.
I want us to spread the news until it reaches Goma. It goes unto the roundabout of town.
Unanisikia ninachokisema?
Do you listen to what I'm saying?
Acha moto wa Yesu utembelee mji huu.
Leave the fire of Jesus to walk.
Acha moto wa Yesu utembelee vijiji hivi.
Leave the fire of Jesus to this.
Nyumba za umaskini ziondoke, watu wainuliwe kipato chao, wenye dhambi wafufuliwe katika haki na hukumu ya Mungu, wapate kulijua jina la Bwana, wasema huyu ndiye Mungu tuliyemngoja apate kutusaidia.
The bound of poor rich. People to be lifted. Those who are sinners to be forgiven. In the right of God. Those who want to know the name of Jesus. To say that this is the God we have waited for. God.
Naona nuru inakwenda, hata na iwe nuru kwenye uchawi wa kijiji hiki, hata na iwe nuru kwenye uganga wa kijiji hiki, hata na iwe nuru
I see light going. Let there be light. In the place. Let there be light. In the magics of In this church,
Nataka ujue Mungu anakutembelea.
I want so that you know God is visiting you.
Nasema nataka ujue Mungu anakutembelea.
I want you to know that God is visiting you. Now I can see them.
Lakini hawafiki hata malaika alipo,
But they cannot reach where the angel is because there is light.
kwa sababu kuna nuru. Nataka nimkomboe mtu ambaye yuko na wachawi.
I want to save somebody who is with the witches.
Yuko hapa ila yuko na wachawi.
He's here, but he's far away with the witches.
Yuko na wachawi. Sikiliza.
Listen.
Sasa hivi naongea.
Right now as I am talking,
Kuna binti kwa sababu ya tumbo lake
there is a lady, because of the stomach, the witches have taken her.
wachawi wamemchukua. Nafsi yake iko sehemu fulani.
Her soul is somewhere else.
Hii sehemu ina mti.
That place has a town.
Ina miti mikubwa hii.
It has big trees.
Wamemfunga pale.
They have tied her there.
Wanataka kuingiza vitu sehemu za siri.
They want to enter things in the private parts.
Huyu binti alikuwa 19, sasa hivi yuko 23.
This lady, she was 19, now she's 23.
Tatizo lake lilianza kudhihirika akiwa na miaka 19.
Her problem started when she was 19.
Akaja kugundua tumbo lake haliko sawa.
She discovered that her stomach was not okay.
Nyanyua mikono yako juu.
Lift your hands up.
Sasa ni vita.
Now it's time for war.
Sasa ni vita.
Now it's time for war.
Sasa ni vita. Tumbo lililochukuliwa kichawi
The stomach which was taken in witchcraft,
walirudisha usiku, wamelichukua tena asubuhi.
it was returned at night, it is taken again in the morning.
Sikia sauti ya nabii.
Listen to the voice of, to the wonders of Jesus.
Huyo binti nimesema atazaa.
That lady I have said will deliver, will give birth.
Mwachie dakika hii.
Leave her right now.
Nyie wachawi nawaona.
You witches, I can see you.
Mmemtesa, imetosha.
You have tortured her, it's enough.
Haraka.
Right away.
Tumbo hilo liachie.
That stomach, leave.
Tumbo hilo liachie.
That stomach, leave.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Malaika wa Bwana, nenda mahali alipo.
The angels of Jesus, go to wherever she is.
Nenda mahali alipo.
Go to wherever she is.
Lile chini, lile chini.
That demon, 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 that demon.
Lile chini, lile chini. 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 Hey! Bwana anasema sasa tazaa.
Jesus says, now she will give birth.
Sasa tazaa.
Now she will give birth.
Sasa tazaa.
Now she will give birth.
Sasa tazaa.
Now she will give birth.
Huyo ni Yesu Kristo.
That is Jesus Christ.
Yeshua Mashiach.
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 Huyo ni Yesu Kristo.
That is Jesus Christ.
Yeshua Mashiach.
Yeshua Mashiach.
Yeshua Mashiach.
Yeshua Mashiach.
Yeshua Mashiach.
Yeshua Mashiach.
Huyo ni Yesu Kristo.
That is Jesus Christ.
Yeshua Mashiach.
Yeshua Mashiach.
Yeshua Mashiach.
Yeshua.
Mungu anamtembelea.
Jesus is visiting you.
Yuko kwenye jamii ya Wagogo.
You are in the clan of Pogo, Kogo, Wagogo, the clan of Gogo.
Wagogo. Nimesikia Wagogo. Anatokea kwa watu
You come from people
wanaojenga nyumba
who build houses,
za udongo.
mud houses.
Ndio tradition yao, ndio utamaduni wao.
That is your tradition.
Na wana tabia
And you have characters.
kuabudu kama miti.
You worship trees,
Wagogo.
the Gogo.
Hawa ni majirani zako.
These are your neighbors.
Unajua ninachosema?
You know what I say.
Bibi yako alikupa uchawi,
Your grandmother introduced you to witchcraft, but you refused.
uliukataa. Huwa anakufuata mara nyingine, unamuona
She always follows you. Most of the times you see her.
amekasirika.
She's angry.
Naongea na binti,
I'm talking to a lady.
mara nyingi amekasirika
Most of the times she's angry.
na sasa hivi anataka kukuua.
And now she wants to kill you.
Nyanyua mikono yako chini,
Lift your hand. You are ready.
niondoe huo uchawi.
I will remove that witchcraft that she placed in your life.
aliyoweka ndani ya maisha yako. Nguvu ya Mungu inakuja ulipo.
The power of God is coming wherever you are.
Nataka uelewe, watu wasipokuwa tayari,
I want you to understand, if people are not ready, God will not visit them.
Mungu hawezi kuwatembelea. Nyanyua mikono yako juu.
Raise your hands up.
Naamuru nguvu ya giza
I command that power of the devil
iliyo ndani ya maisha yako
that is in your life
ikuachie,
to leave you,
ikuachie, ikuachie.
to leave you, to leave you.
Ikiwa hauna ushirika na huo uchawi,
If you are not in accordance to that witchcraft, let it leave you.
ikuachie. Na ikiwa una ushirika nao,
But if you are joining hands with it, may God make you to take that witchcraft out of your life in the mighty name of Jesus.
Mungu akufanye kuchukua huo uchawi nje ya maisha yako kwa jina la Yesu. Binti, ninakusemesha ulimwengu wa roho,
Lady, I'm speaking to you in the spiritual realm.
nguvu iliyojificha ndani yako
That hidden spirit inside of you, out.
iondoke. Ikiwa umetokea Dodoma, punga mkono, maana
If you are coming from Dodoma, there is somebody
anashindwa kujielewa.
who does not understand herself.
Naona anakataa roho wa Mungu asimfungue.
I know she refused that the Spirit of God may not deliver her.
Nyie wote mliosimama, vuta hewa,
If you have stand up, breathe in.
vuta hewa.
Breathe in.
Yote ambaye amewahi tokea Dodoma au kuishi Dodoma,
Whoever who has lived in Dodoma or he was from Dodoma,
ni muhimu sana kujua agizo hili
it's important that you know this.
ni kwa ajili ya faida yako.
This word is for your own good.
Huyu mtu atakuwa anapenda giza.
This person may be loving the darkness.
Usipende giza na uchawi.
Don't love darkness and witchcraft.
Uwe tayari kujifungua.
Be ready to be delivered.
Jifungue kwa kuwa tayari.
Be ready to be delivered.
Ninaamuru tena.
I command again.
Namwona malaika amesimama haji kwako.
I see the angel standing but not coming towards you.
He is great. Kabisa.
If you received any visitors from Dodoma, make sure you surrender them.
Wawe mbele, wenyeji wawe nyuma.
Let them be at the forefront.
Uchawi sio roho nyepesi sana.
Witchcraft is not an easy thing.
Hata mtu akiwa nayo huwa haipendi
Even when somebody has it, they don't like it.
iondoke.
They don't like it to leave them.
Waambie wavute hewa sasa, kama kweli wako tayari.
Tell them to breathe in if they are ready.
Penye giza katika nchi
Think of the covenant. For they, in the dark, in the place of the darkness,
pamejaa makao ya ukatili. Mahali penye giza katika nchi.
the place of darkness in the country.
Kwenye nchi kuna sehemu yenye giza,
In a country, there is a place of darkness.
maana yake kwenye dunia.
It means in the world.
Siongelei giza la usiku,
I'm not talking of the night darkness.
ninaongelea ufalme wa giza.
I'm talking of the
Ufalme wa giza,
darkness, dark kingdom.
dark kingdom. Ufalme wa giza unachokifanya,
What the dark kingdom does,
una tabia ya kutembelea.
it has a habit of visiting.
Ukimtembelea mtu
When it visits someone, they become blind.
anakuwa kipofu, anapata pressure, anapindana.
They get pressure. They fight.
Ukisoma ile Luka 13, anasema mama mmoja miaka 18
When you read Luke 13, he says one woman, age of 18, when she was visited by the demon, she fought.
alipotembelewa na shetani akapindana. Sasa ni muhimu sana kujua
Now it's important to know,
unapotembelewa na adui pia
when the enemy visits you,
kuna sumaku ya matatizo.
there is a spark of problems.
Ile magnet ya kipepo
That demonic magnet
Inaanza kufanya kazi,
It starts doing work.
kuvuta matatizo.
It pulls problems.
Nisikilize, shetani anapomtembelea mtu,
Listen. When the devil visits someone,
mambo yake yanaharibika.
the things start going bad.
Utasikia tu mtu anaongea kwamba niliwahi kuwa na uchumi mzuri, lakini tangu mwaka ule mambo yangu yameharibika.
You will just hear somebody saying, I once had a good economy, but since that year, things went apart.
Mimi nilikuwa na tabia nzuri sana, lakini tangu nilipopata rafiki yule nimekuwa mlevi wa kupindukia.
I was having good character, but ever since I had that friend, I have become a bad alcoholic.
Shetani anapotembelea maisha yako, kuna kitu kinaanza kuvuta uharibifu.
When the devil visits your life, there is something that starts pulling bad things.
Ndio maana utakuta kuna wengine
No wonder you'll see many people, even when they are sleep cut,
hata wakilala wamekatwa hizo, nani anawakata?
they're asking themselves, who is cutting us?
Kumbe ni mtembeleo wa giza.
But it is the visitation of the evil spirit.
Lakini kuna ndoto zingine zinakuwa sio za kawaida
But there are other dreams which are not normal,
ambazo mtu anakuwa ametembelewa.
that when somebody is being visited, there are some people who are not normal.
Kuna watu ambao sio wa kawaida, wakimtembelea ndugu yako
When they visit your relative, they become mad because it's the devil who has visited them and not them.
anakuwa kichaa, kwa sababu ni shetani anakuwa amemtembelea, sio wao. Wao wana mkataba na shetani juu ya ndugu yako.
They have a contract with the devil over your life.
Kwa upo mtembeleo pia wa kipepo.
There is another demonic visitation.
Yes, sasa huu mtembeleo wa kipepo una tabia ya kumfanya mtu baada ya shetani kutembelea, unakuwa na magnet ya kipepo,
This demonic visitation has a habit which makes people, after the devil has visited you, you have a demonic magnet.
sumaku ya kipepo ambayo itaanza kuvuta matatizo.
You have a demonic magnet which will start pulling problems.
Shetani anapomtembelea mtu, anatembelea ili aibe, auwe, aharibu.
The devil, when he visits someone, he visits so that he can steal, kill, and destroy.
Sasa ni muhimu sana kujua kwa nini wewe utembelee kanisani.
Now it's important for you to know. So why are you visiting the church?
Kwa sababu unapolala, unapofanya kazi, vitu vingi vinakutembelea.
Because when the demons are doing work, many things are visiting you.
Unapokutana na watu wengine unawapa vitu, wengine unawapa mikono, wengine unawapa hata waje waishi nyumbani kwako.
When you meet people, many people you give them things, others you shake hands, others you welcome them to live in your house.
Kumbe shetani anakutembelea kupitia wao.
But it's the demon visiting you through them.
Ndio maana mtu asiyehudhuria ibada hawezi akawa na ushindi wa moja wa moja.
That person who does not come to church, he will not have straight victory.
Ndio maana yapo maneno mazuri katika Waebrania, anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu.
There are good words in Hebrews. He says, do not stop converging, just as it is the normality of Christians.
Sasa nisikilize, wangapi mnashindwa na upagani kwa sababu wachawi wamewatembelea?
Now listen to me. How many people are being taken over by paganism because the devil has visited you?
Unamshangaa mtu eti unamwambia njoo Jumapili, alafu unajiuliza anayemtembeleaga ni Yesu au ni mapepo?
When you tell somebody, come on Sunday, and you ask yourself, is the person visiting them Jesus or demon?
Huyu ni mtu mchawi au ni nini?
Is this person a witch or what?
Lazima ujishangae unapokosa msukumo wa kumwabudu Mungu.
You must be surprised when you don't have the urge to praise Jesus.
Hata kama hujui pepo alikutembelea,
Even if you don't know whether the devil visited you, he did is whatever visiting you.
Hata kama hujui kuzimu ilikutembelea. Akivutwa mtu na uasherati, alitembelewa na roho ya uasherati.
If prostitution pulls you, that's what has visited you.
Akivutwa mtu kujiua, alivutwa na roho ya mauti.
If you are being visited by the spirit of murder, then that's what has visited you.
Yes, sasa kile unachokitaka,
Whatever you want, that which you want.
ukija kanisani unatafuta tu magomvi,
When you come to church and you're looking for bombs,
au kama sio magomvi, unachokitafuta ni kulilani kanisa.
or if not trouble, what you are looking for is to curse the church.
Kanisa hili ni baya, viongozi wake wabaya, hata kwaya ni mbaya.
This church is bad. The leaders are bad. Even the choir is bad.
Kinachokuvuta kuona ubaya ni roho mbaya iliyokutembelea,
Whatever is pulling you to see the bad things is the bad spirit which visited you.
ni roho mbaya iliyokutembelea.
It is the bad spirit which visited you.
Watu wanakuwa vile walivyotembelewa.
People are because of what visits to them.
Hivi nilivyo ni kwa sababu ya Mungu aliyenitembelea.
The way I am is because Jesus visits me.
Ndio maana mtembeleo wa kimungu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako.
That's why the visitation of God is important in your life.
Nini kimekutembelea hivyo ulivyo?
What has visited you the way you are?
Kama una kiburi au una unyenyekevu,
If you are humble or you are not.
aidha ni Yoshua amekutembelea au ni Lucifer amekutembelea.
Either it's Joshua or Lucifer.
Sasa leo hii ni muhimu sana kujua Mungu anaposema nitakuwa na watembelea,
Now today, it's important to know when God says that I will visit you, the demon that visits you, he will make you laugh.
shetani aliyekutembelea atakufanya uchenge kimtazamo, atakufanya ukwepe kimazoea, ili Mungu asitembee.
He will make you fear so that Jesus may not visit.
Kwa sababu Mungu anapotembea giza haliwezi likawepo.
Because when God visits, the darkness will not be present.
Biblia inasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
The Bible says that light shines in the darkness.
Ndio maana kama nilivyowaita watu hao, nimewaita sana, Unajiuliza kuna nini?
These people have called them so much. And you ask yourself, what is it?
Maana yake shetani alikuwa amewatembelea na wameipenda giza kuliko nuru.
Because the devil has visited them. And they love the darkness instead of light.
Mara nyingine ni ngumu sana kuyapenda mambo ya Mungu, hata kama upo na watu wa Mungu, hata kama upo sehemu ya Mungu, hata kama unaambiwa neno la Mungu, hata kama unafanyiwa maombi kimungu, ni ngumu sana kama ulitembelewa na roho ya uovu.
Other times it's difficult to love the things of God. Even when you are with the people of God, even when you are in the place of God, even when you are being told about God, even if they are praying, it's so difficult. If you are visited by the bad spirits, these spirits change the way you see things.
Hizi roho zinageuza mioyo, hizi roho zinageuza mtazamo, hizi roho zinaondoa utayari, hizi roho zinamfanya mtu awe adui wa Mungu pasipo kujua.
These things change your readiness. These things make you be an enemy of God.
Kama ambavyo namuona wa mtaani, kwa nini amwabudu Mungu anafua?
There are many women, I see them outside.
Kwa nini amwabudu Mungu anapika siku ya Jumapili?
They are washing, they are cooking on Sabbath day.
Inakuweje?
Why is it?
Unajiuliza kwa nini?
I'm asking myself, what is it?
Kuna kitu gani kinamfanya awe mbali na Mungu?
What is it? What is it that is making them be far from God?
Hata wengine unapoambia ingia uweponi, ingia rohoni, baraka zako ziko rohoni, ingia, hawezi kukuelewa.
Even many people, when you tell them, enter in the spiritual realm, enter in the spiritual realm. Your gifts are in the spiritual realm.
Kuna kitu kilimtembelea kimepofusha fikra zake.
They don't understand you. There is something which has visited them. It has blinded their thoughts.
Kuna wengine hata wakisikia neno la unabii hawawezi kutoka, hawawezi kuelewa.
There are people, even if they hear the prophetic word, they will not come out. They will not understand.
Kuna kitu kiliwatembelea.
There is something which visited them.
Sema amen.
Say amen.
Mungu anapokutembelea,
When God visits you,
matatizo yanaweza yakainuka, ila kwa muda.
problems will rise, but for some time.
Kuna wakati fulani Mungu alinionyesha binti fulani nikiwa Mbeya,
There is a time God showed me one lady when we were in Mbeya.
kumbe alikuwa malkia kwenye ule mtaa tunaoishi.
She was a queen of the place which we were staying.
Ile miaka ya mwanzoni naanza kumtafuta Mungu,
Those years when I was still searching for God.
nilisikia nimwite, hakuwa anasali kwetu,
I heard that I should call her.
lakini nikamwita.
When I called her,
Nilipomwita tukaanza kuomba naye.
we started praying together.
Ghafla nikaona nyoka anayemtembelea 2007, wakati hata sijui mambo ya kinabii.
Suddenly I saw a snake which visits her. 2007, which I didn't know even prophetic things, I told her,
Nikamwambia kuna nyoka anakutembelea.
there's a snake visiting you.
Akasema ni kweli, mimi wameniambia ni malkia.
She told me it's true. I am told that I am a queen.
Binti mdogo na miaka 14, lakini alikuwa mkubwa kuliko watu wazima kwa sababu ya nguvu iliyokuwa inamtembelea ulimwengu wa roho.
A young lady of 14 years, but she was big than old people because of the power that was visiting her in the spiritual realm.
Kitu gani kinakutembelea ulimwengu wa roho?
What is visiting you in the spiritual realm?
Unashangaa hata wapendwa
You're surprised, even the beloved.
hachukui hata hatua ya kuomba na kufunga.
They don't take their time to fast and pray.
Ameota anamezwa na nyoka,
They have dreamt that they are being swallowed by a snake.
ameota anatumbukia shimoni, anafikiri ni ndoto, kumbe ufalme wa giza ulikuwa unamtembelea.
They have dreamt that they are falling in the pit. They think it's a dream, but it's the world of the darkness which is visiting them.
Uwezo ukawa na hamasa ya kumtafuta Mungu
You cannot have the urge to search for God until you know this.
mpaka umeyajua haya. Mungu alisema nikupe knowledge leo, ujuzi ya kwamba ufalme wa giza huwa unatembea, na akaniambia nikufundishe tu kidogo ujue baadhi ya mambo hii namna gani wanatembelea.
God says I should give you this knowledge, that the spirit of the darkness visits people. And he has told me to teach you just small, to know some ways of which they visit you.
Kwa unaweza ukanitembelea nyumbani
You can visit me at home,
nikakwambia hatuli chakula, baada ya masaa mawili tutakula.
and I'll tell you we are not eating. After 2 hours you will eat.
Ukasema nabii huyu
And you will say, this prophet,
hajui nina njaa.
he doesn't know that I'm hungry.
Mtu wa rohoni anajua mitembeleo ya pande mbili, kwa yuko flexible.
Someone in the spirit will know two types of visitation. So he's flexible.
Jifunze kuwa flexible na kujua kucheza na mazingira yaliyopo ulimwengu wa roho.
Learn to be flexible. To know how to react on the migrate.
Wakati mwingine umeshika msalaba, shetani anakuambia utue, anakuambia utue kwa njia ya uchoyo, utue kwa njia ya kiburi, utue kwa njia ya mazoea.
At times you are safe, but the devil will tell you descend. He will tell you descend in times of use.
Usiutue msalaba wako,
Do not lay your cross so that every day may be new to you.
ili kila siku iwe mpya kwako, ili shetani anapokuja kwako,
So that when the devil comes to you, when he visits you, so that he may not find you with something which is his.
anapokutembelea, asikukute na kitu cha kwake. Neno zuri sana linasema hivi katika Yohana 14, Yesu alisema,
A good word says that in John 14, Jesus says,
devil come to visit me.
the devil came to visit me.
The devil come to visit me.
Shetani alikuja kunitembelea,
But he has nothing.
lakini hakuwa na chochote, hakuwa na kitu.
Hana kitu. Yes, hana kitu kwangu.
He had nothing with me.
Yes, sasa ni wakati ambao Mungu anapotaka kutembelee, una kitu gani
Now it's the time when God wants to visit you. What do you have
cha Shetani anapotaka kutembelea, una kitu gani?
When the devil wants to visit you, what do you have?
Wengine wanasema mimi sitaki shetani anitembelee.
Some people say, I don't want the devil to visit me.
Atakutembelea.
He will visit you.
Hata Yesu alitembelewa kwenye maombi tena ya kufunga, lakini hakuwa na kitu.
Even God, Jesus was visited in the prayer of fasting, but he had nothing.
Maana Yesu alikuwa na neno, alimwambia imeandikwa.
Because Jesus had the word, he said it's written.
Yesu hakuwa na kitu cha shetani.
Jesus did not have something which is of the devil.
Angekuwa na mashaka amenyanyuliwa juu ya mnara wa Yerusalemu, basi habari ya Mwokozi ingekwisha.
If he had doubt when he was kept to that cliff,
Wewe shetani atakuja, hata wiki hii atakuja.
when the devil will come, and he will come this week, Jesus, God has allowed him to come so that he can be visiting people.
Mungu amemruhusu au anawatembelea watu. Hata alimuuliza umetoka wapi?
Even he asked him, where are you from?
Akamwambia nimetoka kuzunguka zunguka duniani.
He said, I'm from roaming around in the world.
Akamwambia umemwona Ayubu, mtu mkamilifu.
He said, have you seen Job? A complete person.
Lazima uwe mkamilifu katika nguvu za Mungu.
You have to be complete in the power of God.
Lazima uwe mkamilifu katika utii.
You have to be complete You have to be complete in the eyes of the Spirit.
Lazima uwe mkamilifu katika macho ya roho. Lazima uwe mkamilifu kupambanua roho.
You have to be complete in knowing spirit.
Lazima uwe mkamilifu katika imani.
You have to be complete in faith.
Lazima uwe mkamilifu katika pendo.
You have to be complete in love.
Lazima uwe mkamilifu katika kiu na njaa.
You have to be complete in hunger and thirst.
Ili shetani wa mazoea anapokuja, shetani wa kawaida anapokuja, atakuja la Yesu Kristo.
So that when the devil comes, a normal spirit, he will see that you have something which is not of his.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Shetani anakuja kwangu ila hana kitu kwangu.
The devil is coming to you, but he has nothing of me.
Unakuta mgonjwa anataka uponyaji ila ana kitu cha shetani, ana mashaka yote, haamini.
You see, you find a sick person. He wants to be cured, but he has something of the devil. He has all the doubt. He does not believe.
Utaponaje?
How will you be cured?
Huwezi, huwezi, huwezi.
You can't. You can't. You can't.
Maana shetani naye
Because the devil,
huwa katikati ya watakatifu anajigeuza na kuwa malaika wa nuru.
among the righteous, he turns himself to be an angel of light.
Na muda anapokuwepo ibadani, shetani anawafanya watu, kitu cha kwanza wajue Mungu hayupo.
And the time when he is in the church, he makes people, the first thing, to know that God is not there.
Nimesema ukitaka Mungu akutembelee, umekaa kwenye kiti, umesimama, ujue Mungu yupo.
I've said that if you want God to visit you, you are seated or you're standing, you should know that God is there.
Ulichelewa ibada, uliwahi, ujue Mungu yupo.
You are late or you are punctual, you should know that God is there.
Ni mgonjwa, ni mzima, ujue Mungu yupo.
You are sick or you are healthy, you should know that God is there.
Ni kiongozi au ni mgeni, ujue Mungu yupo.
You are a visitor or you are a leader, you should know that God is there.
Huwa malaika wa nuru
He becomes the angel of light.
huyo shetani, alafu anakuja anapofusha fikra za watu.
That is the devil. And then he comes and he blinds your thoughts.
Leo ibada ni ya kawaida bwana, leo Mungu hayupo, leo Mungu hayupo, yupo tu kwa ajili ya yule.
Oh, today Jesus is not here. Today Jesus is not here. He's just here because of somebody.
Mimi acha nilale usingizi, mimi ningojee chakula, mimi ningojee safari yangu tu.
Let me just sleep. Let me just sleep and wait for food. Let me wait for my journey.
Lakini kumbe hujajua, unapokuwa na mtazamo huo sio wewe.
But you don't know. If you have that thought, that's not you.
Kuna malaika wa giza amejifanya nuru
There is a demonic spirit. He has turned himself into light and he has visited you.
kakutembelea. Ufalme wa giza unapomtembelea mtu,
When the kingdom of darkness visits someone,
unaweka magnet ya kiroho,
he puts a spiritual magnet.
unaweka smaku ya kiroho.
He puts a spiritual magnet.
Ile smaku kazi yake
That magnet, its work, it's to make you,
ni kukufanya kila kibaya kivute kwako.
every bad things to be pulled towards you.
Leo hii wangapi mabaya yanavutwa kwao kwa sababu nguvu za giza ziliwatembelea?
Today, how many people? Bad things are pulled towards them because the spiritual thing, bad spiritual things have visited them.
Na watu wanafikiria unapowafungua ni jambo dogo sana, kumbe hawaelewi upako huu ndio unawasaidia vitu vingi,
Many people think that when you deliver them, it's a small thing. But they don't know that this power, it helps them in many things.
kuepuka mambo mabaya, kuepuka watu wabaya, kuepuka majini mabaya, kuepuka hali mbaya zote.
To refrain from bad things, refrain from bad people, to refrain from bad demons, to refrain from bad things.
Usije ukadharau ukombozi.
Do not look down upon deliverance.
Hata nguvu ya Mungu ikakutetemesha mkono namna hii, ukasikia mkono unatetemeka, mshukuru sana Mungu kama ni Mungu anakutembelea.
Because when the power of God trembles your hand, you will feel your hand trembling. Thank God so much. Because that is when God is visiting you.
Wangapi wanajua umuhimu
How many people know the importance of God's visitation?
wa mtembeleo wa kimungu? Nimeona majoka
I have seen
ulimwengu wa roho.
snakes in the spiritual world.
Sasa kwa kuwa nimepewa neno,
Because I've been given the grace, I will do the work.
nitaifanya kazi. Na haya majoka yamewafunga wengi wenu hapa.
And these snakes, they have bound many people of you.
Ninataka ujue
I want you to know,
nimepewa kufanya vitu vingi leo.
I have been given to do many things today.
Nataka uwe tayari
I want you to be ready
kutembelewa na Mungu
to be visited by God
kwa namna ambayo hukuwahi kuiona.
in a way that you have never seen.
Mungu alipomtembelea
When God visited Abraham,
Ibrahim, ilibidi atoke
he needed to leave. He needed to leave.
kwenye familia yake.
To leave his family.
Leo utatoka ulimwengu wa roho
Today you will move spiritually from your family
kwenye familia yako na maagano yake
and their covenants and their covenants and their gods.
na matambiko yake na miungu yake. Utatoka kwa jina la Yesu.
You will move from today. God like Samson, God visited you.
Mungu alikutembelea, adui akaja akakuangusha,
The devil came and made you go back, but he has forgotten that.
lakini amesahau ya kwamba asifurahi ukianguka.
You should not be happy when I fall down.
Leo hii labda uko vizuri kiroho, unashindwa hata kuomba vizuri.
Maybe today you are not good in spirit. You are not even you can't even pray well.
Usife moyo.
Do not give up.
Mafuta ya Samson, yule Mungu aliyemtembelea Samson gerezani,
The anointing of Samson, that God visited him.
yule Mungu aliyemtembelea Samson gerezani
Just when God visited Samson in the cell, and he reminded him, and you speak this word, God remember me.
akamkumbuka. Na wewe tamka neno hili, Mungu nikumbuke. Amkini ni kweli kuna kosa ulifanya,
Maybe there was something wrong which you did.
usiogope.
Do not fear.
Hata Samson alikosea,
Even Samson made a wrong.
lakini alipoomba Mungu amkumbuke,
But when he prayed that God should remember him, God remembered him.
Mungu alikuja tena. Adui zake hawakujua, walijua wamemmaliza, hawajakumaliza.
His enemies did not know. They knew that they had finished him. They have not finished you.
Naongea na mtu kinabii, hawajakumaliza.
I'm talking to someone prophetically.
Nasikia Roho wa Mungu anaongea dakika hizi.
I feel the Spirit of God talking right now.
Huo ni ujumbe wa mtu.
That is somebody's news.
Yamkini huna unafiki,